Fanikiwa kwa sababu mbinu nilizoanza nazo mwenzangu timu pinzani, kocha mpinzani alizisoma akaweza kuzimaki, nikasema kwa nini kocha utumie plan moja tu wakati plani zipo nyingi. Kipindi cha pili, kipindi cha kwanza tumeongozewa goli tukaenda half time 1-0. Tumerudi kipindi cha pili nikajua makosa yako wapi na madhaifu ya mwenzangu yako wapi, nikafanya substitution nikapata kusawazisha goli. Timu kubwa yoyote lazima ifanye mazoezi ya kujiandaa na mchezo unaofuata kutokana na hatua iliyopo. Mpira ni dakika 90, huwezi kujua mwenzako amejiandaaje. Umeona? Ndio maana nikajua kuna dakika 90 natoka kutoka 0-0, 1-1, 2-2. Kwa nilichofanya nikafanya homework ya wachezaji wangu. Nikaenda mazoezi ya mwishoni jioni, nikafanyisha mazoezi ya kupiga faulo, kupiga penati na alhamdulillah ndio umeona mechi ya mwisho imetokea, tumeenda mapenati, tumeshinda kwa penati. Ushindi. Ushindi kwa sababu Roma FC nimetoka naye kundi moja, namjua, tulidraw naye 1-1 na nilimwangalia. Kwa nitamsoma madhaifu yake kutokana na michezo aliyocheza, nitakuja na mbinu nyingine tofauti na ya leo. Alhamdulillah, Jumapili tutachukua ndoo ya Monfm ligi ya wilaya Kasulu Kigoma, Tanzania. Maboresho ni madogo madogo kwenye umaliziaji. Leo umeona wachezaji wangu, yani nahisi ni wameamka vibaya. Wameamka vibaya, ila umeona wamerudi, nimewamotivate, wamerudi kipindi cha pili. Striker wangu, kapteni wangu, top scorer akascore goli, tukaenda matuta. Kila siku ahadi yangu ni ile ile kaka. Nawaomba kama walivyojitokeza leo, unaona kabisa uwanja leo ulikuwa ni new generation, wanaimba new generation. Hatuwezi kufungwa na wanakijiji, na ahidi Jumapili waje, tunachukua ubingwa tena kwa goli nyingi. Ni mechi iliyopita ni ahidi tunashinda zaidi ya goli 5 tulizoshinda robo finali, ila naahidi mechi ya finali kutakuwa na magoli mengi, waje kushuhudia new generation ikichukua kombe lao la ligi ya wilaya. Yaani ametusaidia sana. Yaani nawashukuru sana Monfm kwa hii fursa mlituona vijana new generation wana uwezo wa kufanya jambo, mmetupa na baadhi ya vijana wa new generation. Kuna baadhi ya watu wameshakuja kutuulizia, baadhi ya vijana wakiwahitaji kwenda kufanya majaribio. Siwezi kutaja ni majaribio ya sehemu gani, ila bado tunafanyia kazi mpaka ligi ishe, maana tarehe 6 kuna ligi nyingine tena inaanza. Kwa hiyo tutaangalia munzani unapimaje, kama tutawaruhusu waondoke au wabaki.